Hatimaye nimerudi tena, msinichoke Kaka Jambazi on air. Leo niko na producer ambaye anafanya kazi nzuri sana hapa nchini Marekani na anazidi kufanya vizuri sana. Atajitambulisha mwenyewe ili msije ukasema oh, Kaka Jambazi bwana unatuingiza mjini. Vipi?
Fresh, ni aje?
Ya, salama. Watu wangependa kujua, kwa watu ambao wakujui, labda unaitwa nani, jina maarufu Instagram, sehemu yoyote ile,
Kwa jina mi naitwa King Nay, King Nay Beat, Instagram, yeah, na YouTube pia.
na YouTube pia. Wewe ni mmoja wa watu maproducer ambao wanafanya kazi za wasanii, ikiwemo nyimbo nyingi sana za msanii Bin Justin KS. Vipi wewe una mahusiano gani na msanii Bin Justin KS, kwa sababu nyimbo nyingi sana anazitoa sana kwako. Vipi una mahusiano naye gani kabisa ambayo
Bin Justin, kwanza tumeanza mziki long time sana, unajua sisi ni kama family.
Family.
Sababu yeah, tumeanza mziki kitambo sana 2016 huko.
Ndio.
Yeah, tumeanza mziki huko kipindi tunachezea tu nini simu, mpaka tumekuja kwenye camera, mpaka tunahamia kwenye mastudio kidogo. Yani bro, kuja long time sana man.
Ya, wewe inamaanisha kwamba wewe unajua safari ya msanii Bin Justin alipoanza mpaka kwa amefikia hapa kwa kiwango ambacho amefikia. Vipi Bin Justin ni mtu aina gani?
Bin Justin ni mtu simple sana, mtu mwelewa, yeah, mtu cool sana yani, naweza nikasema hivyo kiufupi.
Ya, mkikutana studio kitu gani ambacho huwaga anakipenda sana akiwa studio?
Yani akiwa studio sana sana yeye anapenda ku record man, anytime, yeah, kwa sababu unajua yeye mzuka sana, unajua mzuka mwingi, mzee wa mzuka.
Kurekodi. Da kama kawaida.
Yeah. Au sio?
Kwa yani nyie ni kama family, yani familia kabisa.
Yes.
Ya, ushawahi kuishi naye pamoja labda?
Yes, mi nishawahi kuishi na Bin Justin pamoja kuanzia 2016 mpaka 2019 nikahamia hapa Iowa, Des Moines. Yeah, tumeishi sana.
Ya, na bado baada ya kuhama, ya, labda mnaendelea kuwasiliana au ndo mmezimiana data kabisa?
Bado tunawasiliana, tunajua sisi ni family bana, tumetokea mbali sana kimziki, na tuwezi tuka split tu hivi kwa sababu nimehama nini, hamna.
Kwa tuseme kwamba hata hii ngoma ambayo inakuja mpya ya Gapa TV, oh, I mean Gapa, hiyo ngoma ya group GAPOwerProductions ndio inavyoitwa GAPOwerProduction. Sorry guys, nimesema Gapa TV cause nishazoea sana ma TV. So GAPOwerProduction, labda wewe ndio umeirekodi au vipi?
Ngoma inakuja soon, ngoma inakuja mwezi wa 6 huu tarehe 18 kitu kama hicho.
Wewe ndio umepita nayo?
Ngoma nimepita nayo mimi na my brother Quick Sound, mimi nimetengeneza beat kali sana, alafu my brother Quick Sound fanya unyama wake kwenye mixing nini. Ngoma ni kali sana, mtapenda sana.
Yes, na kweli kabisa. Wewe una mawasiliano na Quick Sound kwa sababu Quick Sound ni producer kutokea Tanzania nafikiri kama sijakosea. Kwa mnawasiliana wewe na Quick Sound kwa sababu unaona kila nyimbo unatengeneza beat zaidi sana afu yeye ana mix. Yeah, sasa mnawasiliana au vipi?
Yeah, tunawasiliana kwa sababu tukiwa na project tunawasiliana, namwambia kaka hapa kuna issue, kuna ngoma nimetengeneza beat, Bin Justin watakupa una mix huko, kitu kama hicho. Yani ni hivyo, na kuna zingine mimi huwaga na mix pia, yani mimi mwenyewe.
Oh, okay. Kwa unampa dili. I say hongera sana I say. Ni wewe ni mtu ambaye unatengeneza ma hit maker. Kama unasikia nyimbo nyingi sana za msanii Bin Justin, kuna ile My Only One, kuna Nayumba nafikiri. Nayumba ni wewe tena. Nayumba. Unajua ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana na wewe ndio umeproduce. Baada ya kufanya vizuri kama vile, ulijisikiaje kuona beat yako imefanya vizuri sana kama vile? Wewe ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri bro, kama kawaida. Yani nilijisikia vizuri sana, raha sana, kwa sababu najua sikuwa nategemea kama ngoma inaweza ikahiti kivile, inaweza ikapata zile views nyingi sana. Nimeshukuru Mungu, nimefurahi sana, yeah.
Ya kuacha Gapower TV, I mean GAPOwerProduction. Kuna wasanii wengine ambao unawahi una recording nao au inakuwa ni Gapower tu, only Gapower?
Wasanii ni wengi ambao narekodi nao, sio wasanii wa Gapower tu. Wasanii ni wengi bro, wasanii ni wengi.
Ya, inavyosemekana ni kwamba yani wewe Bin Justin waga hapendi urekodi nyimbo za wasanii wengine tofauti na GAPOWERPRODUCTION. Labda kuna ukweli wowote hapo?
Hamna bro, hamna. Kwa sababu mwisho wa siku najua mimi nafanya kazi yangu bro. Kwa sababu mimi nipo kwenye GAPOWER, hawezi ka Bin Justin anaweza kanizuia eti usifanye kazi na wengine, hamna. Hiyo haipo bro. Yani hiyo haiwezekani kwa sababu sisi wote tunafanya kazi. Yeye anaimba, mimi na produce. Yeye anaweza kaimba na mtu yoyote na mimi naweza nika record na mtu yoyote ninayetaka mimi yani. Iko hivyo.
Ila labda wewe tuseme ni partner member wa Gapa au ni mtu tu ambaye umeingia, yani sijui umesaini mkataba pale labda GAPOWERPRODUCTION au vipi?
Yani kiufupi, yani mimi, yani niseme mimi na kina Bin Justin ndo tumetengeneza GAPOWER.
Oh, kumbe. Oh, kumbe na wewe ni miongoni mwa watu ambao wametengeneza Gapa. Kumbe wewe ni una cheo kubwa sana pale Gapa kabisa. Hongera sana kwa hilo. Okay, kumbe wewe ni miongoni mwa watu ambao wametengeneza GAPOWERPRODUCTION. Kwanza hongera sana, hongera sana kikweli. Nafikiri Gapa mnaona mmejieneza vitu vingi sana na mna director wenu Josha, kuna producer, afu wewe mwenyewe tena ni kiongozi wa GAPOWERPRODUCTION. Vipi Gapa ina msimamizi ambaye anasimamia au ni Bin Justin yeye mwenyewe?
Wasimamizi tupo kama wanne hivi, kitu kama hicho, sijui, yani kama wanne hivi kama sijakosea.
Kama wanne. As like managers au ni wanasimamia tu?
Kuna wasanii wana manager wao, alafu kuna sisi unajua ambao ni wakubwa sasa, alafu kuna kitu kama hicho, alafu kuna Bin Justin yeye sasa ndo kama CEO wa nani wa wasanii wenzake, kitu kama hicho.
Ambao ko wewe una uwezo wa kusema ngoma isitoke na haitoki kabisa.
Yes. Yep.
I say hongera sana, hongera sana. Na hiyo ni vizuri sana. Vipi kwenye kazi ya producer, kwa sababu unafikiri unaweza ukaanza kitu bila kumfuatilia mtu fulani. Hivi mtu gani ambaye alikuinspire sana mpaka ukasema mimi napenda sana kufanya kazi ya producer na ukaingia kabisa kwa mikono yote miwili? Ni nani ambaye unaweza ukatuambia kidogo ni nani?
Da. Kiukweli bro, yani mimi kuproduce, sijui kama naweza nikakwambia nani kwa sababu sina mtu ambaye mimi aliniinspire sana kwenye kuproduce, ila kitambo mimi kabla sijawa producer huwaga nilikuwa na rap, nilikuwa naimba imba. Yani mtu ambaye alikuwa anani inspire sana mpaka sasa hivi anani inspire sana ni rapper fulani hapa USA anaitwa Future. Yeah, anani inspire sana yule jamaa.
Future.
Ndo nikaanza huko, nikaanza kufuatilia fuatilia muziki wake, naimba na rap nini. Mpaka nikaja nikahamia kwenye tengeneza beat, kuwa producer nini.
Sasa labda kwenye turudi hapo kwanza kwenye ukaingia kwenye producer. Hivi kuna mtu ambaye alikufundisha au ulianza tu mwenyewe mwenyewe kama utundu utundu nini? Maana kuna wengine wanaanza kama utundu utundu na wanakuja kufanikiwa. Sasa vipi kuhusiana na wewe? Na wewe umefundishwa na mtu au tu ni ujanja janja zako?
Hamna, mimi sijafundishwa bro. Ujanja ujanja tu kugusa, nikigusa vibaya nafuta program, tunaona.
Oh, kuna muda hivi ilikuwa tokea.
Unajua mwanzo tena unagusa vibaya, unafuta program tena unaweka hivyo.
Aize, unafuta. Aize, ni noma sana. Noma sana. Kwanza hongera sana kwa kutengeneza ma hit song, kwa sababu producer ndo ana kila kitu. Yani producer ndo ana kila kitu kumtengeneza msanii, unaweza ukaingia hivi ukafanya hivi ukafanya hivi kwa. Hongera sana kwa hilo. Ya, hongera sana na kwa kumleta Bin Justin. Nafikiri na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamemshauri Bin Justin kwa fanya hivi fanya hivi fanya hivi kwa, na mpaka kafikia kuwa hapo. Na wewe ni miongoni mwao. Kwanza hongera sana. Big up sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Sawa, kwanza shukrani sana kwa muda wako. Nafikiri umekuja hapa kwa ajili ya tuzo la Festa. Tumalizie na tuzo la Festa. Vipi, una imani kwamba msanii Bin Justin atachukua tuzo au vipi?
Hii tunachukua bro. Hii tunachukua kwa mwaka huu uliopita uliofanya nani mambo aliyofanya Bin Justin. Hii tunachukua bro, hii tunapita nayo.
Kabisa.
Hii tunapita nayo 100% man. We getting this man. Oh God.
Tulikuwa live hapa na msanii KINGNAYproducer. Huyu ni producer ambaye anafanya vizuri sana. Unaweza ukamtafuta kwenye Instagram yake, anaitwa kwa jina la
King Nay Beat. Yaani ni King Nay na beat malizia na Z kule mwisho.
King Nay Beat Z Beats.
Yeah, beat. Yaani ni kama beat alafu ni TZ fulani hivi lakini ni beat pale, yani kitu kama hicho.
Okay, umtafute kwa jina hilo la King Nay Beat. Yeye mwenyewe kama alivyokuambia hapo.
Sina la ziada, ni mimi Kaka Jambazi. Kwanza shukrani sana kwa muda wako kaka.
Asante sana Kaka Jambazi TV.
I say yes, kama kawaida. Aha, shukrani sana King Nay producer. Tulikuwa na King Nay producer, tumepiga story sana kuhusiana na Bin Justin na wasanii wengine wengine amewataja wataja hapo. So tunashukuru sana King Nay kwa muda wako. Unajua ni vigumu sana kukupata, unajua unakuwa upo busy sana, ila tunashukuru sana kiukweli.
Eh. Asante sana bwana Kaka Jambazi.
Yes.
Najua napenda ni shout out kwa Gapa. Hiyo wasanii wa Gapa, shout out wasanii wote. Ya wazidi kupambana sana. Next time waje tuchukue kama kubwa wao CEO Bin Justin anachukua sasa hivi, na imani tunachukua, tunaleta Gapa.
Okay. Ehe, I say sina la ziada, ni mimi Kaka Jambazi. Ningekuomba follow page yetu ya Instagram itoka kakajambazitv. Subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu ya Instagram itoka Kaka Jambazi, utakuwa umetisha kinoma noma. Ciao.